Kama umetoka nyumbani umekuta ndo katika swala Idi, ile swala ya Idi katika tahiyatu ya mwisho. Sasa pale kidogo unapata kuswali, je, unaswali baada ya imamu kutoa salamu alaykum unaswali raka mbili au na hapo kidogo bado sijaelewa. Na la pili, kama labda hiyo zakatul fitri kwa kuwa nayo kutoa, ila labda umepata za kusaidiwa tu kama labda kadhaa hivi, kama labda umekuwa labda watu watatu wanne labda kwa mfano, na labda una watoto wanne au watatu, na ile hakutoa ziada huna.
Ya kutoa vipi?
Yani kwa mfano labda si,
Ya kutoa hamna huko, sifahamu.
yani kwa mfano mimi labda nimepewa sadaka, nani sadaka, si ndio? Zakatul fitri labda nimepata, ndio sijajua sasa yani kiasi, yani mwisho kima kiasi gani hapo ndio sijaelewa hapo.
Ndio. Imezidi matumizi yako.
Kwa hiyo tuseme labda imezidi, labda imezidi labda mbili.
Kima kwa sasa hivi ni 8750.
Aha,
Kima cha sasa hivi 8750, kuna wengine 8,000 kamili ndio kima sasa hivi.
aha. Sasa labda imezidi labda mtu labda amekuwa labda 20,000 au 30,000 na una watoto wanne au watatu.
Ndio.
Je, hapo utafanyaje?
Ile 30,000 au 20 ndio chakula chako kinakutosha, au unatumia shilingi ngapi chakula chako siku ya Idi nzima kuanzia asubuhi, mchana, jioni?
20,000.
Hiyo 30 unatumia 20.
Kama siku ya Eid, kama labda mimi pamoja na familia yangu.
Wewe na familia yako unatumia 20. Basi 10 ujitolee wewe mwenyewe, hiyo ndio pesa. Wale wengine wote wale hujakuwa na wajibu wa kuwatolea, kwa sababu unapopata zaka imekuzidi wewe, kwanza uanza kujihesabu nafsi yako kwanza, ndio kwanza unaitolea. Imeongezeka zaidi unaenda wife, imeongezeka zaidi unaenda watoto wa kwanza wa pili. Waliobaligh wale usiwatolee, watangulizwe kabla waliosobaligh, kwa sababu waliobaligh ni wajibu watu sunna watoe wenyewe wa wenyewe. Sasa unaanzisha wengine. Allahu ta'ala alam, hapo ndio ilivyo. Ama swali la kwanza lile ambalo unaanza kusema kwamba ukikuta Idi tahiyatu ndio ya mwisho, haujui uanzie wapi au utakuwa vipi. Maana wewe hapo umekosa jamaa. Mtu ameingia msikitini, unaipata jamaa ikiwa rakaa ya mwisho kwa kauli za ulama kwamba ikiwa rakaa ya pili ile Idi si rakaa mbili, ile rakaa ya pili umeipata hali ya kuwa imamu hajanyuka kutoka katika nini, rukuu. Umekuta katika rukuu, rakaa ya pili hajanyuka, wewe unahesabika kwamba umepata ile jamaa ya Eid. Kwa hiyo utaamka utakamiliza moja. Ama ikiwa kwamba umemkuta katika tahiyatu, ya mwisho, manake kwamba wewe unahesabika umepata ule mjumuiko tu, lakini sio umepata fadhila ya jamaa ya sunna ya nini, ya Eid. Kwa hiyo ndio maana utakuwa hapo uamke uswali kama kawaida inavyotakiwa kuswali swala ya Eid. Utakuwa umepata kwamba shaira na nia umekuja katika Eid, lakini kupata ile jamaa ya Eid ushapitwa, maana rakaa zote mbili zishakupita, unakuwa una istinaf, unaswali kwa namna nyingine tena. Allahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa sadaqatana wa a'malana kullaha ya rabbil alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna man khalafa amraka asak. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Jazakallah khair.